Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha leseni ya kuchapisha maudhui mtandaoni ya kampuni ya Vapper Tech Limited Jamii Forums na kuzuia upatikanaji wa jukwaa la Jamii Forums kwa siku 90. Taarifa mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari iliyotolewa leo Septemba 9, 2025 inabainisha kuwa leseni hiyo imesitishwa kutokana na kuchapisha maudhui kinyume na sheria bila kubainisha maudhui yenyewe. Kulingana na taarifa hiyo, mnamo Septemba 4, 2025, Jamii Forums kupitia jukwaa lake na akaunti zake za mitandao ya kijamii ilichapisha maudhui ya kupotosha umma, kukashifu na kudhalilisha serikali na rais wa Tanzania kinyume na kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2020 na marekebisho yake ya mwaka 2022 na mwaka 2025. TCRA inabainisha kuwa maudhui hayo pia yanakinzana na utamaduni wa mila na desturi za Kitanzania, jambo ambalo linaathiri umoja, amani na mshikamano wa kitaifa na kuharibu taswira ya Tanzania. Hata hivyo, kwa mujibu wa Jamii Forums, uamuzi wa TCRA umetokana na wao kuchapisha taarifa ya mwanasiasa Humphrey Polepole kuhusu mfanyabiashara Rostam kumiliki mgodi wa makaa ya mawe kwa asilimia 70 na taarifa ya uhusiano kati ya rais wa Tanzania na mfanyabiashara raia wa Zimbabwe Wicknell Chivayo bila kuzingatia mizania. Ikinukuu maamuzi ya TCRA, Jamii Forums imesema katika taarifa yake kuwa ilishindwa kutafuta maoni ya mamlaka husika, msemaji wa rais ama serikali kuthibitisha uhalisia wa picha za rais wa Tanzania na Chivayo zilizotumika na hivyo kuaminisha umma taarifa za upande mmoja. Kwa hukumu hiyo, Jamii Forums pamoja na majukwaa yake yote ya mtandaoni haitaweza kurusha taarifa za uchaguzi unaotarajia kufanyika Oktoba 29 mwaka huu kama ambavyo imekuwa ikifanya miaka ya nyuma, kwa kuwa itakuwa ndani ya kipindi cha adhabu. Hii si mara ya kwanza kwa TCRA kufungia chombo cha habari Tanzania. Oktoba 2024, TCRA ilisitisha leseni zote za kuchapisha maudhui mtandaoni za kampuni ya Mwananchi Communication Limited kwa tuhuma za kuchapisha maudhui yaliyokiuka sheria za nchi na kuleta tafsiri hasi kwa taifa.